Nafikiri nimeongea yote. Wakenya saa hizi wanajua kwamba kama kuna jamii Kenya hii ambayo imeumia sana kwa miaka yote ni jamii ya Mulembe. Watu wengi wamekuwa wana assume tu kwa sababu mmekuwa na vice president, mmekuwa na speaker, mmekuwa na nani, ati mko sawa sawa. Sisi wale ambao tunakaa hapa mashinani ndio tunajua watu wetu wanakaa maisha gani. Wakati mwingine ukipeana mbegu kilo 2 unasema hata hiyo ni kidogo sana, kwani hao watu wanakaa namna gani? Mimi najua watu wangu. Hata watu tu wengi kupata fedha kwenda kununua kilo 2 kutoka Kenya Seed ni ngumu sana. Lakini mwenye anakaa kule mbele analeta madharau, anafikiri ni kidogo. Sisi tunajengana. Na ile kazi yote mimi nafanyia watu wangu, nafanyia watu wangu kwa sababu najua ile hali yetu ya maisha iko pale. Lakini ile kitu ambayo huwa inanikwaza roho kabisa ni kwamba mbona tunahangaika namna hii? Kama jamii ya Mluhya tunahangaika namna hii. Na tuko na numbers. Tuko na idadi ya watu ambayo inatosha kutupeleka pale mbele ambapo haya mambo yanagawiwa. Badala ya sisi kwenda kusimama pale na kuomba tukatiwe, tuko na nguvu ya sisi wenyewe kukuwa na kisu chetu. Na kuja kusiba kilo abo kwasule kumubano kwefwe. Solinda bandu bakabana bakabana kulungunaende kumubano akhala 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 walindile kwa sababu huna kisu. Kisu ni kura. Na kura yetu Mluhya ameshindwa kuweka kura pamoja. Lakini haimaanishi kwamba haiwezekani. Wakati Wamalwa Kijana alikuwepo, nafikiri 2002, watu wote Waluhya wote, kura za Waluhya yote ilikuwa kwa chama kimoja. Ni Okemwa tu yule wa Nambale peke yake ndiye alikuwa kwa chama cha KANU akashinda. Sisi wengine wote tulikuwa kwa chama moja. Na baada ya hapo Waluhya wamekuwa wanapiga kura pamoja, lakini tumekuwa tunapigia ODM. Enju kaleke yefwe tawe. Mnapigia ODM wakati Mzee Raila anaingia kwa serikali, anaingia kama ODM, hii coalition nyingine anawacha watu wengine huko nje. Tunaendelea kuhangaika. Sasa mimi nimekuwa natembea nikiambia watu wetu, wakati huu mkitaka watu jamii zingine zichukue seriously, wacha tukue united. Sasa wengine wananiambia Natembeya, mbona huendi Kiambu, mbona huendi Murang'a kule, mbona huendi Mombasa kwenda kuongea mambo watu wamengoja kule. Mimi siwezi kwenda kule nje huko Turkana kama nyumba yangu ya Mluhya bado haijakuwa sawa sawa. Lazima tukue sawa sawa, tukue pamoja kabisa kwanza, ili nikienda kuambia wenzangu huko ya kwamba mkishikana na sisi tunakuja na kura milioni 5, wanajua ni hakika kwamba Natembeya amekuja na kura milioni 5 na hakuna mtu ambaye atatubeba sisi maziwa. Ama namna gani watu wetu? Sasa tushirikiane kabisa. Khukhebulile kabisa. Kumwaka kwa 2027 khupekho chikura nende kamakesi. Khwanja khusomeshana mapema. Hata viongozi wa kanisa, kuongea siasa sio mbaya. Wale viongozi ambao walileta vyama vingi, multipartyism, kina Timothy Njoya, kina Ndingi Mwana a'Nzeki, kina Henry Okul, walikuwa ni viongozi wa kanisa. It was the church leadership. Na church leadership mkiongea mambo kama haya, kwanza nyinyi ndio mnatakana muongee mambo kama haya kabisa. Nyinyi wachungaji, nyinyi mkienda kwa kanisa zenu kila Jumapili, sadaka inakaanga aje? Sadaka tu ni mashilingi, mashilingi, si ndio? Sasa treasurer anahesabu pesa ni mashilingi, waliatangaza, anaweza tangaza shilingi 150. Kama ni bahati, si ndio? Hiyo kwanza ni dhihirisho kamilifu kwamba watu wetu hawana nini? Hawana pesa. Pesa hakuna. Pesa hakuna. Sasa sisi tumekuwa watu wa kufanya fanya tu kazi ile ovyo ovyo huko, watchman, sijui nini, mnatukanwa tukanwa tu, unakuwa haya, unakuwa watu wa kubebwa bebwa tu hivi hivi tu. Hata watu wetu wakifutwa wanafuta tu na madharau tu, kwa sababu jamii yenyewe imegawanyika. Sisi tunataka kudemonstrate for once ya kwamba Mluhya amekuwa united. Na Mluhya akikuwa united, uongozi wa Kenya utabadilika forever. Nyinyi hamjui, but the leadership of Kenya will change forever. Saa hizi majamii mbili tu inakuwa president. Mkikuyu anawachia Mkalenjin. Hata wakati mwingine Mkikuyu anawachia Mkikuyu mwingine. Anawachia Mkalenjin, Mkalenjin, Mkikuyu. Deputy president, vice president. Na jamii namba 2 Kenya, mwekhala sa mulolelanga sa muri muri. Na muko na numbers. Ile siku tutavunja hii laana ya jamii mbili kuongoza taifa la Kenya, tuweke Mluhya hapo, hata jamii zingine pia zitapata nafasi ya kuongoza taifa la Kenya. Na madharau itafanya nini? Nono bandu befwe, mimi nikitoka kwa siasa, kutoka kwa serikali huko nikuja kwa siasa, ni kwa sababu nilikuwa nimeona kuchange maisha ya watu wetu lazima mimi niingie kwa siasa huko.
Maana wenye wako kule mbele wanajiona wenyewe wakishiba kwamba jamii imeshiba, na sio ukweli. Hao wameshiba, jamii haijashiba. Tutapangaje tuhakikishe kwamba wakati viongozi wanashiba, kama viongozi wako na njaa, lakini watu wetu wa kawaida wakuwa wamefanya nini? Wameshiba. Tumepigana na kina Wetangula huko, kina Mudavadi hao, nafikiri mambo yao tumemaliza. Lakini si hao peke yake. Si ndio? Kuna wengine hata sasa hivi mtu akitaka mabadiliko wanakataa, wanaleta fitina kabisa. Mtu anajiuliza huyu Natembeya huyu ametoka wapi? Familia yake haijulikani, atakuwa kiongozi namna gani? Sasa wewe familia yako ile kubwa imetupeleka wapi? Imetufikisha wapi? Hata huyu Ruto huyu. Ruto akiingia kwa siasa alikuwa ametoka kuuza mayai, alikuwa anauza mayai kwa barabara hapo. Lakini watu yake walimshikilia, akakuwa MP, akakuwa MP, akakuwa minister, akakuwa MP, akakuwa MP, akakuwa deputy president, sasa ni president wa Kenya. Si ati wanampenda sana, ati ako na sura mzuri. Kwani sura ya Ruto ni mzuri?